Ayatambua yote. Biblia inatuambia kwamba mtu wa kiroho ayatambua yote, lakini hawezi kutambulikana na mtu yoyote. Ni kusema ya kwamba ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 15 nasema mtu wa kiroho anayatambua mambo yote, lakini yeye hawezi kutambulika na mtu yeyote. Ni kusema kwamba mtu wa kiroho anahukumu vitu vyote, lakini yeye hawezi kuhukumiwa, kwa maana yeye ni mtu wa kiroho, anabeba Yesu ndani mwake, anavaa roho ya Mungu, roho ya Mungu inaishi ndani mwake. Yeye ni hekalu la Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anaikaa ndani mwake. So ni vigumu kuhukumu mtu wa kiroho, lakini yeye anahukumu mambo yote. Ndio kwa maana asubuhi ya leo ninahukumu kazi za giza maishani mwako, ninahukumu kazi za shetani maishani mwako, ninahukumu kazi za wachawi maishani mwako, ninahukumu kazi za wachawi katika kazi yako, ninahukumu kazi zote za ulimwengu wa giza maishani mwako asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Hizo kazi zote za ulimwengu wa giza maishani mwako asubuhi ya leo ninazihukumu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amina.
Mtu wa kiroho anahukumu kitu chochote, lakini yeye hawezi kuhukumiwa na chochote.
Amen.
Yeye hawezi kuhukumiwa kwa maana anabeba roho ya Mungu ndani mwake, anavaa roho ya Mungu.
Amen.
Yeye ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaishi ndani mwake.
Amen.
Ndio kwa maana ni vigumu kuhukumu mtu wa kiroho, lakini yeye ambaye anavaa Roho Mtakatifu ni rahisi kwa kuhukumu vitu vyote.
Amen.
Ni rahisi kuhukumu shetani, ni rahisi kwa kuhukumu wachawi, ni rahisi kwa kuhukumu washirikina.
Amen. Amen. Amina.
Ndio kwa maana siku ya leo popote palioko mkono wa shetani maishani mwako, katika nyumba yako, nalihukumu by fire by force, nalihukumu by fire by force, nalihukumu by fire by force kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Huyo ni mtu wa kiroho, yeye hawezi kuhukumiwa, bali yeye anahukumu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So, Roho Mtakatifu abadilisha na kuokoa kutoka kwa dhambi. Roho Mtakatifu afanya nini? Abadilisha na kuokoa kutoka kwa dhambi. Ukisoma hii inawaambia, ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho mstari wa 11, Biblia inasema hivi: na baadhi yenu mulikuwa watu wa namna hii, lakini mulioshwa, lakini mulitakaswa, lakini mulihesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Ni kusema tulioshwa, tulitakaswa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kwa Roho Mtakatifu. Ndio kama nimesema Roho Mtakatifu abadilisha na kuosha na kuokoa. Samahani, Roho Mtakatifu abadilisha na kuokoa kutoka kwa dhambi. Kwa maana Roho Mtakatifu atakwambia kufanya ni dhambi, ukitenda ili sio nzuri, ni Roho Mtakatifu. Wewe mwenyewe kwa nguvu zako binafsi hauwezi kujibadilisha, lakini ikiwa unavaa Roho Mtakatifu ndani mwako ni rahisi kujibadilisha. Ikiwa Roho Mtakatifu anaishi ndani mwako, ikiwa wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, hawezi kunywa pombe, hawezi kufanya usharati, hawezi kuzini, hawezi kuiba, hawezi kufanya umbea, hawezi kufanya vitu ambavyo ni tofauti na mapenzi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mwenyewe atakuongoza katika njia ipasayo, kwa maana wewe ni hekalu lake, anaishi ndani mwake, na akiishi ndani mwake ni yeye anaweza kuongoza.
Amina. Amen.
Anakwambia uende huku, unaenda. Anakwambia usiende pale, na unabaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siku moja nilikuwa nasafiri pale ni South Africa, nilikuwa natoka kwa Home Affairs, na nilipokuwa nasafiri nikaingia kwenye gari la kwanza. Lile gari lilikuwa la wajambazi. Roho Mtakatifu akaniambia nini? Usiingie kwenye gari hii. Nilikuwa nimeshaingia na nimeshakaa. Nikatizama wenzangu ambao tulikuwa tunaenda kwenye Home Affairs, nikamwambia jamani, tutoke kwenye gari hii. Hii gari sio nzuri. Wakasema, ah bwana, sisi tunaenda yetu, kwa maana imejaa, wewe ukisubiri ya nyuma utakawia. Nikamwambia basi kama itachukua muda sio shida, mimi naondoka kwenye gari hii.
Basi kwa maana wanaongea Kiswahili, wale Wazulu hawasikii. Mimi nikajitokea kwenye gari hiyo. Hiyo gari lao likajaa, wakaondoka. Mimi nikapanda kwenye gari la nyuma. Tuko pamoja? Nikapanda kwenye gari ilikuwa nafuata lile la kwao. Basi la kwao likaenda kule lilipoenda, likapata breakdown kwanza njiani. Wakaanza kulitengeneza, sisi tukawapita ambao tulikuwa nyuma yao, tukawapita. Baada ya hapo nimeshafika, tunasikia kwamba kuna gari walichukua nani, kuna gari ilikuwa nabeba watu walikuwa wanatoka kwenye Home Affairs, wamewanyang'anya masimu, wamewaiba pesa wajambazi. Wale wajamaa walipofika sasa Johannesburg, wakaniambia vipi kabisa, wewe ni mtumishi wa Mungu, yaani Roho Mtakatifu amekuongoza kiasi hicho kabisa, tutaanza fuata maneno unaanza kutuambia. Nikamwambia kitu gani kilichotokea? Sisi wametuiba, wametupiga, wametupora na viatu wamewanyang'anya. Wametoka mjini hadi kule tulikuwepo, tulikuwa tunakaa kwa mguu, kwa nani? Miguu chini, hawavai viatu. Unaona? Roho Mtakatifu anaongoza. Roho Mtakatifu anaonyesha njia ya kufuata ni njia ipi. Ayatambua yote. Biblia inatuambia kwamba mtu wa kiroho ayatambua yote, lakini hawezi kutambulikana na mtu yoyote. Ni kusema ya kwamba ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura yake ya 2 mstari wa 15 nasema mtu wa kiroho anayatambua mambo yote, lakini yeye hawezi kutambulika na mtu yeyote. Ni kusema kwamba mtu wa kiroho anahukumu vitu vyote, lakini yeye hawezi kuhukumiwa, kwa maana yeye ni mtu wa kiroho, anabeba Yesu ndani mwake, anavaa roho ya Mungu, roho ya Mungu inaishi ndani mwake. Yeye ni hekalu la Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anaikaa ndani mwake. So ni vigumu kuhukumu mtu wa kiroho, lakini yeye anahukumu mambo yote. Ndio kwa maana asubuhi ya leo ninahukumu kazi za giza maishani mwako, ninahukumu kazi za shetani maishani mwako, ninahukumu kazi za wachawi maishani mwako, ninahukumu kazi za wachawi katika kazi yako, ninahukumu kazi zote za ulimwengu wa giza maishani mwako asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Amen. Amina.
Hizo kazi zote za ulimwengu wa giza maishani mwako asubuhi ya leo ninazihukumu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amina.
Mtu wa kiroho anahukumu kitu chochote, lakini yeye hawezi kuhukumiwa na chochote.
Amen.
Yeye hawezi kuhukumiwa kwa maana anabeba roho ya Mungu ndani mwake, anavaa roho ya Mungu.
Amen.
Yeye ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaishi ndani mwake.
Amen.
Ndio kwa maana ni vigumu kuhukumu mtu wa kiroho, lakini yeye ambaye anavaa Roho Mtakatifu ni rahisi kwa kuhukumu vitu vyote.
Amen.
Ni rahisi kuhukumu shetani, ni rahisi kwa kuhukumu wachawi, ni rahisi kwa kuhukumu washirikina.
Amen. Amen. Amina.
Ndio kwa maana siku ya leo popote palioko mkono wa shetani maishani mwako, katika nyumba yako, nalihukumu by fire by force, nalihukumu by fire by force, nalihukumu by fire by force kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Huyo ni mtu wa kiroho, yeye hawezi kuhukumiwa, bali yeye anahukumu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho Mtakatifu abadilisha na kuokoa kutoka kwa dhambi. Roho Mtakatifu afanya nini? Abadilisha na kuokoa kutoka kwa dhambi. Ukisoma hii inawaambia, ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho 1 vile anasema hivi: na baadhi yenu mulikuwa watu wa namna hii, lakini mulioshwa, lakini mulitakaswa, lakini mulihesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Ni kusema tulioshwa, tulitakaswa kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kwa Roho Mtakatifu. Ndio kama nimesema Roho Mtakatifu abadilisha na kuosha na kuokoa. Zamani Roho Mtakatifu abadilisha na kuokoa kutoka kwa dhambi. Kwa maana Roho Mtakatifu atakwambia kufanya ni dhambi. Ukitenda ili sio nzuri, ni Roho Mtakatifu. Wewe mwenyewe kwa nguvu zako binafsi Hawezi kujibadilisha. Lakini ikiwa unavaa Roho Mtakatifu ndani mwako, ni rahisi kujibadilisha. Ikiwa Roho Mtakatifu anaishi ndani mwako, ikiwa wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, hawezi kunywa pombe, hawezi kufanya usharati, hawezi kuzini, hawezi kuiba, hawezi kufanya umbea, hawezi kufanya vitu ambavyo ni tofauti na mapenzi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mwenyewe atakuongoza katika njia ipasayo, kwa maana wewe ni hekalu lake, anaishi ndani mwake, na akiishi ndani mwake ni yeye anaweza kuongoza.
Amina. Amen.
Anakwambia uende huku, unaenda. Anakwambia usiende pale, na unabaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa siku moja nilikuwa nasafiri pale ni South Africa, nilikuwa natoka kwa Home Affairs, na nilipokuwa nasafiri nikaingia kwenye gari la kwanza. Lile gari lilikuwa la wajambazi. Roho Mtakatifu akaniambia nini? Usiingie kwenye gari hii. Nilikuwa nimeshaingia na nimeshakaa. Nikatizama wenzangu ambao tulikuwa tunaenda kwenye Home Affairs, nikamwambia jamani, tutoke kwenye gari hii. Hii gari sio nzuri. Wakasema, ah bwana, sisi tunaenda yetu, kwa maana imejaa, wewe ukisubiri ya nyuma utakawia. Nikamwambia basi kama itachukua muda sio shida, mimi naondoka kwenye gari hii. Basi kwa maana nilikuwa naongea Kiswahili, wale Wazulu hawasikii. Mimi nikajitokea kwenye gari hiyo. Hiyo gari lao likajaa, wakaondoka. Mimi nikapanda kwenye gari la nyuma. Tuko pamoja? Nikapanda kwenye gari ilikuwa nafuata lile la kwao. Basi la kwao likaenda kule lilipoenda, likapata breakdown kwanza njiani. Wakaanza kulitengeneza, sisi tukawapita ambao tulikuwa nyuma yao, tukawapita. Baada ya hapo nimeshafika, tunasikia kwamba kuna gari walichukua nani, kuna gari ilikuwa nabeba watu walikuwa wanatoka kwenye Home Affairs, wamewanyang'anya masimu, wamewaiba pesa wajambazi. Wale wajamaa walipofika sasa Johannesburg, wakaniambia vipi kabisa, wewe ni mtumishi wa Mungu, yaani Roho Mtakatifu amekuongoza kiasi hicho kabisa, tutaanza fuata maneno unaanza kutuambia. Nikamwambia kitu gani kilichotokea? Sisi wametuiba, wametupiga, wametupora na viatu wamewanyang'anya. Wametoka mjini hadi kule tulikuwepo, tulikuwa tunakaa kwa mguu, kwa nani? Miguu chini, hawavai viatu. Unaona? Roho Mtakatifu anaongoza. Roho Mtakatifu anaonyesha njia ya kufuata ni njia ipi. Bwana Yesu sana. Tunasema Roho Mtakatifu abadilisha na kuokoa kutoka kwa dhambi. Ni Roho Mtakatifu alioniokoa mimi nisiibiwe. Ningilifuata wale wa jamaa mambo yao, ingilikuwa sikukuwa na neema ya kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Na mimi pia nikifanya nini? Tuwe makini sana kusikiliza sauti ya Rohoni. Nitawafundisha jinsi gani unavyosikia sauti ya Rohoni na itawasaidia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umsikilize Roho Mtakatifu, unahitaji kuongozwa naye. Unapomsikiliza Roho Mtakatifu, unasikiliza Mungu mwenyewe. Unaposikiliza Roho Mtakatifu, unasikiliza Yesu mwenyewe. Kwa maana Roho Mtakatifu ni roho ya Yesu. Roho Mtakatifu ni roho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusipoweza kutamka. Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusipoweza kutamka. Sio kwa maana inaweza fika wakati mwingine uko unalala, unashtuka tu mtu anaomba kwenye usingizi. Anaomba kwenye usingizi. Roho Mtakatifu anamwombea yule mtu. Ukisoma kitabu cha Warumi sura yake ya 8, sisi na Biblia inasema Warumi sura yake ya 8 mstari 26 anasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kitu cha kwanza, Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu wetu. Kusema katika madhaifu anatutia nguvu, anatuimarisha. Pale tuliposhindwa anatuwezesha. Pale ambapo tuko wadhaifu anatuimarisha, anatuvika nguvu ili tuweze kupita pale ambapo wenyewe wameshindwa kupita. Sio kwa maana leo nakutabiria pale ambapo wenyewe wameshindwa kupita, wewe utapita. Pale Ambapo wengine wamepanda wakaanguka, wewe utapanda na utafika mwisho. Pale ambapo wengine wameenda na wakarudi bila kufika. Ukisoma kitabu cha Warumi sura yake ya 8, sisi na Biblia inasema Warumi sura yake ya 8 mstari 26 anasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kitu cha kwanza, Roho Mtakatifu hutusaidia udhaifu wetu. Kusema katika madhaifu anatutia nguvu, anatuimarisha. Pale tuliposhindwa anatuwezesha. Pale ambapo tuko wadhaifu anatuimarisha, anatuvika nguvu ili tuweze kupita pale ambapo wenyewe wameshindwa kupita. Sio kwa maana leo nakutabiria, pale ambapo wenyewe wameshindwa kupita, wewe utapita. Pale ambapo wengine wamepanda wakaanguka, wewe utapanda na utafika mwisho. Pale ambapo wengine wameenda na wakarudi bila kufika, wewe utaenda na utafika. Wewe utafanikiwa, kwa maana unabeba Roho Mtakatifu. Kwa maana wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu. Biblia inasema katika kitabu hichi cha Warumi sura yake ya 8 mstari 26, kadhalika Roho Mtakatifu naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusipoweza kutamkwa. Napenda sana hapa. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Roho Mtakatifu yule anafanya kama kazi kama hizo. Pale unapoomba unaambia Roho Mtakatifu, unaomba Roho Mtakatifu, naomba uniombee pale ambapo nimeshindwa, atakuombea kwa Mungu. Roho Mtakatifu huwa ni muombaji mkubwa sana. Unapoomba omba omba unachoka, Roho Mtakatifu anachunguza hata mawazo yetu. Roho Mtakatifu anachunguza hata kilindi cha Mungu, anachunguza Mungu kwa ndani. Anajua, unajua wakati mwingine unajua tunapokuwa katika hali za kimaono tunahitaji Roho Mtakatifu Mungu atuzungumzie. Unajua jinsi gani Mungu tunapata maono ambayo sio ndoto, maono au kiunabii. Roho anaenda anachunguza Mungu. Tuko pamoja? Anapomchunguza Mungu anaona kile ambacho Mungu anacho kwa ajili yetu. Anakuja moja kwa moja anakiweka ndani mwetu. Moja kwa moja tunaona maono. Ndivyo Roho Mtakatifu anavyohudumu. Roho Mtakatifu anatuombea. Roho Mtakatifu ni mwombaji mzuri sana. Ikiwa una mahitaji mengi ya kuomba, unaomba, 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 unachoka, ambia Roho Mtakatifu, ninakusihi uniombea pale niliposhindwa. Ikiwa ni mdhaifu sana, unashindwa kuomba, mwambie Roho Mtakatifu, nivike nguvu. Atakuvika nguvu na utasimama katika. Mara nyingi sana hapa mimi naambia hata maapostoli, tuko naomba, naona anaregea, naambia unaregea, umeshindwa kuomba kwa maana unajizoofisha mwenyewe. Ukisimama na ujasiri, Roho Mtakatifu atakupa nguvu na utaomba. Mimi nikishindwa, mimi nikiona kama nachoka au nasikia nguvu ya kuomba, naambia Roho Mtakatifu nivike nguvu ya kuomba. Moja kwa moja nasikia ndani mwangu nguvu inasimama, ina nani? Inaingia na nitaomba. Ndio wakati mwingine maapostoli wananiambia kwamba wewe uchokake. Sio mimi, ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafanya kazi hizo. Hata wewe ukiambia Roho Mtakatifu akusaidie kwenye kiwango hicho, atakusaidia, kwa maana ni yeye anayetusaidia katika udhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ushuhuda wa Roho Mtakatifu, ushuhuda wa kwanza, Roho Mtakatifu anafanya nini? Roho Mtakatifu anashuhudia Yesu. Roho Mtakatifu pia anashuhudia ubatizo. Roho Mtakatifu anashuhudia kazi ya msalaba. Tunapozungumza Roho Mtakatifu anashuhudia Yesu, ni kusema Roho Mtakatifu anashuhudia neno. Andika hiyo. Roho Mtakatifu anashuhudia ubatizo, maana yake maji. Na pale Roho Mtakatifu anaposhuhudia kazi ya msalaba, maana yake Damu ambayo Yesu Kristo ameamwaga msalabani ili sisi tuweze kuokolewa. Ni kusema Roho Mtakatifu anashuhudia wokovu, ameshuhudia kazi ya msalaba lililotuletea sisi wokovu, ukombozi. Yesu deshi ya pili anashuhudia. Kwa nini ushuhuda wa Roho Mtakatifu unakubalika zaidi? Jibu ni kwa maana Roho ni ukweli. Kwa maana Roho ni ukweli. Yesu aliambia wafuasi, sitawaacha kama mayatima, nitawatumia msaidizi, naye ni Roho ya ukweli. Roho Mtakatifu ni roho ya ukweli. Ndiyo maana ushuhuda wa Roho Mtakatifu unakubalika. Kama ushuhuda ambao mimi nimewapa kwenye lile gari, nikaondoka kwenye ile gari baada ya kuzungumziwa na Roho Mtakatifu ya kwamba nifanye nini, niondoke, wale watu wataibwa. Na waliibiwa kabisa. Lakini mimi nilipotoka kwenye gari ile nikapata neema. Sasa ingekuwa Roho Mtakatifu ni roho ya uongo, wale watu wakiniona mimi ni mwongo, si ndio? Lakini kwa maana Roho Mtakatifu ni roho ya ukweli, wale watu wameniona mimi ni mkweli, wameona Roho Mtakatifu ni ukweli. Sio kwa maana Yesu amesema katika kitabu cha Yohana sura yake ya 14 mstari wa 17 ya kwamba sitawaacha ya kwamba sitawaacha kama wayatima, nitawatumia msaidizi. 17 hadi 18 anasema, alianza vipi? Ukisoma kuanzia mstari wa 14 hadi 18 anasema, mkinipenda mtashika kanuni zangu, na mimi nitawatumia Baba na atawatumia msaidizi ambaye ni roho ya ukweli, ambaye ulimwengu haimtambui, lakini ninyi mtamtambua. Ulimwengu hautambui Roho Mtakatifu. Najua ulimwengu ni watu wa dini. Tunajua watu wa dini, si ndio? Watu wa dini ni ulimwengu. Ni vigumu kuelewa kazi za Roho Mtakatifu kwa watu wa dini. Ni vigumu sana watu wa duniani kuelewa nini kazi za Roho Mtakatifu, kuelewa Roho Mtakatifu. Mwambie mlevi kazi za Roho Mtakatifu kama atakujua, atakwambia ni nini. Mwambie Muislamu kazi ya Roho Mtakatifu kama atakwambia ni nini. Au mtu ambaye yuko kwenye Roman Catholic, mwambie akwambie tu kazi mbili za Roho Mtakatifu, atakwambia ajui, kwa maana hawafundishwi kazi za Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Wao wanakwambia Mariamu ndo anawaongoza badala ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayeongoza ni Roho Mtakatifu. So ushuhuda wa Roho Mtakatifu ni ya ukweli. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza Yohana, waraka ya kwanza Yohana sura yake ya 5, waraka ya kwanza Yohana, naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Unasikia? Waraka ya kwanza sura yake, waraka ya kwanza Yohana sura yake ya 5 mstari wa 7 anasema, naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye ukweli. Tunahitaji ushuhuda ya Roho Mtakatifu. Ushuhuda wa Roho Mtakatifu ni ushuhuda ya ukweli, kwa maana inashuhudia ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Inashuhudia kwamba Yesu Kristo ya kwamba ni nani? Ni mwanae. Yesu alipobatizwa, Biblia inasema akatoka majini. Baada ya hapo Roho Mtakatifu ikashuka kama nini? Kama ua, ikamshukia hadi begani, na sauti ikasikilika kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Mungu anashuhudia nani? Yesu, ya kwamba yeye ni nani? Ni mwanaye mpendwa. So ni kusema katika ye Baba ambaye ni Bwana wetu, Mungu wetu, Mungu anashuhudia Yesu kuwa mwanaye. Kisha wewe mtu wa dini uniambie Yesu sio mwana wa Mungu. Oh, Yesu ni mwana wa Maria. Oh, sio Yesu sio mwana wa Mariamu. Yesu ni mwana wa Mungu. Mariamu amechukua mimba kwa tendo la Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Yusufu alikuwa ameposwa na nani? Maria alikuwa ameposwa na nani? Na Yusufu. Baada ya hapo kitu gani kilichotokea?
Roho Mtakatifu akamjia Mungu akamtumia Mariamu malaika amwambie nini? Atachukua mimba na atazaa mtoto, atampa jina gani? Yesu, Emanueli, manake Mungu pamoja nasi. Kitabu cha Mathayo anasema Yesu, lakini kitabu cha Luka anasema nani? Samahani, kitabu cha Mathayo anasema Emanueli, manake Mungu pamoja nasi. Lakini kitabu cha Luka anasema Yesu. Yesu manake Mwokozi, manake Mkombozi. Mkibrania Yesu manake Joshua. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ikasikilika mbinguni ya kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushuhuda nyingine. Deshi ya pili nini? Neno. Ukisoma kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana kiko vizuri sana jinsi gani neno linamshuhudia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana sura ya kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Unajua neno ni nani?
Yes.
Neno ni Yesu. Neno lenyewe linashuhudia Yesu ya kwamba alikuwa kwa Mungu, alikuwako pamoja na Mungu, nayo neno alikuwa Mungu. Neno linashuhudia Yesu ya kwamba ni neno. Neno linashuhudia Yesu ya kwamba alikuwapo kwa Mungu. Neno linashuhudia Yesu ya kwamba naye ni Mungu. Ile ni neno. Ukisoma mstari wa pili nakwambia huyo mwanzoni alikuwako kwa Mungu, vyote viliumbwa kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Unasikia vizuri jinsi gani neno la shuhudia Yesu, pasipo yeye hakukuumbwa chochote. Maana ni kusema Yesu Kristo ni Mungu wa uumbaji. Mungu ametumia neno kwa kuumba Yesu. Zamani kwa kuumba dunia, Mungu ametumia neno. Na lile neno ndilo Yesu. Biblia inasema vizuri mstari wa pili, huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Mstari wa tatu unasema vyote vilifanyika kwa huyo, kwa nani? Kwa neno vyote vilifanyika, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichokuwako. Kusema pasipo Yesu hakukuwa uumbaji. Alichofanya uumbaji ukamilike ni Yesu. Alipofanya uumbaji kuwepo ni Yesu kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana Yesu ndiye neno. Neno linashuhudia nani? Yesu. Soma kitabu cha Yohana 15. Kitabu tutende kudeshi ya tatu. Deshi ya tatu ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu pia anafanya nini? Anashuhudia Yesu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 15 sura ya 26 unasema nini? Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Oh, this is very powerful. This is very powerful. Tunasikia hapa vizuri. Oh. Yesu ni Bwana. Yesu ni Mungu. Mungu anashuhudia Yesu, Roho Mtakatifu anashuhudia Yesu, neno linashuhudia Yesu. Yohana anasema vizuri katika kitabu chake cha 15 mstari sura ya 15 mstari wa 26 anasema atakapokuja yule Roho nitakawatumia kutoka kwa Baba, atanishuhudia mimi, atashuhudia Yesu. Sikia vizuri mstari ukisi inasema, lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa ukweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Hey. Sikia, nanyi pia munashuhudia kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwa pamoja nami. Unaona? Roho atashuhudia Yesu, Yesu anatutuma pia na sisi tumshuhudie. Deshi ya nne, watu pia wanamshuhudia Yesu. Tafuta nafasi utaweka. Deshi ya nne, sisi pia tunashuhudia nani? Yesu. Ndio kwa maana Biblia inasema hapa sura yake ya nani hapa mstari wake 27 asema nanyi pia munashuhudia kwa kuwa tangu mwanzo umekuwa pamoja nami. Hiyo sio yapo, ni ya watu washuhudiao duniani, sio watu washuhudiao mbinguni. Tafadhali, sorry. Kwa hiyo mtizame jinsi gani mtaweza kuiweka kwa watu washuhudiao duniani. Watu washuhudiao duniani, deshi ya kwanza ni roho pia, deshi ya pili maji, deshi ya tatu damu, deshi ya nne sisi. Sisi pia tunashuhudia duniani. Utaandika Yohana sura yake ya 15, kwa watu washuhudiao duniani. Andika Yohana 15 mstari 27, kwa watu washuhudiao duniani. Andika pia Matendo ya Mitume sura yake ya pili mstari, sura yake ya kwanza zamani mstari wa 4 hadi mstari wa 10. Hiyo ni watu washuhudiao duniani. Roho pia anashuhudia duniani. Maji pia anashuhudia duniani. Maji maana yake ubatizo, si ndio? Maji maana yake ubatizo. Damu maana yake wokovu, na roho maana yake Mungu. Au ni watu washuhudiao duniani. Weka nyota nyingine kubwa, imani katika Kristo. Tunamalizia hapa, nabaki na dakika 5 ili tuanze maombi, kwa maana leo ndio siku ya mwisho kubwa. Katika nyota kubwa andika imani katika Kristo. Na anayo imani katika Kristo ni mtu ambaye yuko born again. Born again ni kusema kuzaliwa mara pili. Sasa kuzaliwa mara pili inatuletea nini? Kuzaliwa mara pili inatuletea maisha mapya. Maisha mapya. Baada ya maisha mapya, kuzaliwa mara pili pia inatuletea utu upya. Kuzaliwa mara pili tena inatuletea ukomavu wa kiroho. Kuzaliwa mara pili inatuletea tena imani katika Kristo. Mtu ambaye amezaliwa mara pili, mtu ambaye yuko born again, must have a new life, new identity, growth in Christ, faith in Jesus Christ. Ni kusema mtu ambaye amezaliwa mara pili anapaswa kuwa na maisha mapya, anapaswa kuwa na utu upya. Kwa maana Biblia inasema ukimpokea Kristo, yale ya kale yameondoka, mambo yanakuwa mapya, unaanza maisha mapya katika Kristo. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 5 mstari wa 17, unapopokea Kristo, ya kale yameondoka, mapya yanakuja. Tuko pamoja? Unakuwa na utu upya. Kama watu walikujua wewe ni msharati, wanakujua wewe sio msharati tena. Kama watu walikujua wewe ni mpagani, watakujua tena kama mpagani. Wanakujua sasa wewe kama Mkristo. Ile ni utu upya. Unakuwa na wewe raia katika ufalme wa Mungu. Kuna baadhi ya watu ni waraia katika ufalme wa Shetani, kwa maana hawajakubali Yesu Kristo, hawajazaliwa mara pili. Na mtu awaye yeyote ambaye hajazaliwa mara pili, yeye ni raia katika ufalme wa Shetani. Unapozaliwa mara pili, unakuwa raia katika ufalme wa Mungu, unakuwa na identity katika mbinguni. Tuko pamoja? Pale moja kwa moja jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima, kwa maana umezaliwa mara pili, unakuwa na utu upya. Moja kwa moja unaanza sasa kukomaa kiroho, unaanza kusoma neno na neno la kufanya ukomae kiroho. Kinachofanya mtu anakomaa kiroho ni neno kupitia Roho Mtakatifu. Unasoma neno, Roho Mtakatifu anafanya nini? Inakuwezesha sasa uishi lile neno ili ukomae kiroho. Baada ya hapo unakuwa na imani, inakuletea pia neno, inakuletea imani katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuzaliwa upya ni kufananishwa wewe na chapa ya Yesu Kristo. Unapozaliwa mara pili, moja kwa moja unafananishwa na Yesu Kristo. Moja kwa moja unapokea chapa ya Yesu Kristo. Ni kama watu ambao ni wapinga Kristo, ukipokea chapa yao unakuwa mmoja wao, si ndio? Sasa na sisi tunapozaliwa mara pili tunapokea chapa ya Ukristo. Roho Mtakatifu inatuweka muhuri pa ya kusema sisi ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliozaliwa upya wako mbali na hukumu na mauti. Waliozaliwa mara pili wako mbali na nini? Na mauti, na mbali na nini? Na hukumu. Letu lizingatie. Waliozaliwa mara pili, nawaambia ni kweli, wako mbali nini? Na mauti, na wako mbali na nini? Na hukumu. Ukisoma kitabu cha Warumi sura yake ya 8 mstari yake ya kwanza hadi mstari wa pili nasema hivi: sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na sheria ya mauti. So kusema unapopokea Roho Mtakatifu moja kwa moja unakuwa mbali na sheria ya mauti na sheria ya hukumu. Ni kusema hukumu haina mamlaka juu yako, mauti haina mamlaka juu yako. Kwa nini? Kwa maana wewe unakuwa mtu wa mbinguni, unakuwa mtu wa kiroho, unakuwa mtu anaoongozwa na Roho Mtakatifu. Lile Roho Mtakatifu inaua, inaondoa sheria zote, hata sheria za kifamilia ulikuwa nazo. Unapopokea Yesu Kristo, unapopokea Roho Mtakatifu, moja kwa moja sheria za familia zinaharibika, moja kwa moja sheria za mauti zinaharibika. Sio kwa maana siku ya leo haijalishi sheria ya mauti inayokuhukumu iharibike by fire by force, sheria ya umaskini inayokuhukumu iharibike by fire by force, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu iharibike kabisa. Simama pale.